Azam hatakaa. Ibenge hatakaa Azam. Ataondoka. Ibenge atakushiriki Champions League, basi sio shirikisho shehe. Ibenge atakushiriki Champions League, ni kocha bora. Kuna makocha wanaipo na hii furaha Ibenge Tanzania hii.
Uhisi kama ataiboresha timu msimu ujao aende?
Akiboresha timu sasa ni ngumu. Sasa kazi ile pointi 5, unajua 10. Unajua 10 kwa timu inataka ubingwa, unajua 10. Mechi ya kushinda. Wala kusha pointi. Na anakwenda Kigoma.
Zile ya Mashujaa.
Kombe ya CRDB. Anakwenda Kigoma. Akutana hiyo, na kabiona. Hii nakwambia hii hapa. Azam anatolewa. Azam anatolewa. Ana matokeo endelevu. Na kamati ndogo ndogo ana labda asaidie na Yanga, asaidie na Simba. Kwa hii Yanga hata msaidia. Yanga yeye anapiga jikoni, anakwenda Mbweni, ana mechi mbili. Anakwenda Mbweni, anapiga jikoni Yanga Africa. Ana mechi ya ligi, ana mechi ya CRDB. NBC na CRDB. Yanga anakwenda Mbweni. Mbweni hakuna kulinda uwanja. Yanga kaza kulinda uwanja. Kuweka mpaka nje ya uwanja. Kikosi 885 kila aina raia na mali zake. Kwa hiyo usiku na kulinda pale raia. Walinzi ni wale. Kikosi 885. Narudia kikosi 800.
KJ hiyo.
Kikosi 885. Kila aina raia na mali zake. Wewe raia usiku kulinda pale. Uwanja wa jeshi utalinda uwanja wa serikali au kambi ya jeshi? Hakuna. Walinzi wenyewe kikosi 885. Yaani raia na mali zake. Yanga akasali pale JKT Mbweni. Kajua msimu huu Azam kuja kushinda pale Mbweni. Msimu wa kwanza JKT nyumbani uwanja Mbweni kadraw. Msimu wa pili draw, Azam yakaenda pale Mbweni kadraw. Kwa Yanga na mtihani mkubwa sana. Yanga kwa hii yeye na Azam. Hata akwenda Mashujaa Kigoma, Lake Tanganyika hiyo. Uwanja ni mgumu. Kwa kuna Julio Alberto Tarantini Pereira. Kocha mpira kacheza Simba, kacheza Pilsner. Anajua fiti na mpira Julio.
Bana mzee Mangia, tudondokee adhabu iliyopewa majirani zenu Dar es Salaam Young Africans iliyomkuta midfield wao Mudathir Yahya kuikosa mechi ya Simba. Wana Simba wanaonekana kufurahia. Hebu tuongee kwanza hii adhabu ya Mudathir Yahya ya kiwiko kile.
Mudathir adhabu waliichelewesha. Ilikuwa pesa siku nyingi sana.
Hamuoni kama imeleta nafuu kwenu?
Ngoja nikujibu. Yaani walimchelewesha ilikuwa pesa siku nyingi. Lakini wana Simba juzi mimi kapiga kelele. Jamani jamani, unakwenda mwezi sasa. Mdasi mechi ya Pamba na Mwanza. Pamba na Yanga Afrika. Vipi Mdasi kiwiko kile? Kama kamata pesa bila mili, hauna macho. Bodi ya ligi haina macho. Mwenyekiti ya bodi ya ligi haina macho. TFF. Kweli Msasumani walitoa jana mechi tatu. Mechi tatu na faini. Alipe sababu mchezaji yote haruhusiwi kumpiga mtu kiwiko uwanjani. Hauruhusiwi kazi. Ni makosa jinai. Lakini hesabu wajua wanabebwa hatazidiwa bana. Nakosa dabi kwa mara ya kwanza basi anakosa dabi. Sababu akifunga goli anatoa Shemigadi. Atatoa wapi? Jukwani. Shemigadi. Na kupiga simu Shemigadi anatoa jukwani. Sasa anafanya hivi. Basi anapiga simu hapo. Sasa hiyo Shemigadi simu apiga jukwani. Anaangalia muda huo, anaangalia Anicet Oura Ibasa Gay. Ubao unasema 1-0 2-0 Yanga. Mechi tarehe 3.
Tarehe 3 hiyo.
Siku ya Jumapili.
Mbona unasoma?
2-0 au 1-0.
Risiti hiyo ujue.
Ndio maana anaangalia Ibasa Gay Anicet Oura. Ile Uwemba Mama Lusaka anafanya balaa. Wala kaji point mdasi. Sheria atoe tena. Apige na simu. Afanye hivi. Simu apige mdasi. Halo.
Oh, in short kwamba wana Simba mmefurahia kwamba Mudathir hatakuwepo kwenye mechi hiyo.
Waache mtoto wao. Sababu wachezaji sio watoto. Wachezaji sio ama mtu mzima pale. Watu watoto, Pacome mwenyewe mtoto. Pacome kwa Anicet Oura ingii. Paka benchi Anicet Pacome. Anacheza Anicet Oura. Yeye anakula chakula kama ndugu yangu wali.
Aisee Teule anapotiririka, mtaingia hapa leo, mtaingia hapa mpaka dakika mtoto leo Pacome aingie. Alipoondoka tu kwenda nje tu ndio Pacome akapata nafasi ya Seki. Pacome wewe kwa Aisee Teula Pacome 10 wanaingia. Ukija nani, ukija Ibasa Gei viungo watano Yanga wanaingia, kuna ulio Wemba
katikati pale, Lakini wengi wanalalamika kwamba Anisa Luemba kwa kumrazi Luemba ana mpira mwingi mguuni, hatoi pasi kwa wakati.
fundi. Wao wanataka pasi gani? Kuna pasi ya mkaa, kuna pasi ya umeme. Wao wanataka pasi gani? Kuna pasi ya mkaa,
wanataka za umeme za haraka haraka kufikisha mashambulizi.
Pasi zipo nyingi. Kuna pasi ya mkaa, kuna pasi ya umeme, kuna pasi ya kutumia maji, haitumii umeme. Wao wanataka pasi gani apige? Kwa hiyo uliona juzi.
Wanataka pasi za haraka haraka kupenyeza.
Unaona juzi. Kila kocha na mfumo wake, wachezaji na mfumo wao. Kuna mpira wa kasi, kuna mpira wa kupoza mashambulizi. Tuende tukimbia, tupunguze spidi. Tunaona kuna huku Aisee Teula. Sasa bana. Anapima tu umri huku Aisee Ibasa Gei anapima tu umri. Ile Uwemba asema pale. Nilijia anamwangalia tu. Kupima umri. Damaro ulimi sikule. Damaro ulimi mzee mzima namba 3. Kabla tena na Kapombe. Chukua doba hiyo. Dickson Kibabage. Watu wanatamba na kucha she. Ashikiki kama karatasi ndio Wemba Ibasa Gei Aisee Teula. Kuna Wemba Lusaka, kuna Yusuf Kagoma, kuna huyu Hassan Kante. Kapombe, Dickson Kibabage, Dickson Kibabage. Ona nani wewe? Kama ujivunie. Lazima ujivunie watu wao. Kwa timu kwa watu bora. Wao wanapata timu bora. Usajili wa dirisha dogo Simba inapa usajili mkubwa sana. Si dirisha kubwa, si dirisha kubwa. Wanaingia wachezaji wawili tu. Si dirisha kubwa. Wanaingia wachezaji wawili. Wao na watu wa maana. Akitoka mtu, akitoka ile Wema ita na Elie Mpanzu. Sio juzi kaingia, kafanya balaa. Wao ana nani? Na anaingia nani? Anaingia huyu Anyokelo, Mwaga Adabi. Wewe watoa assist tatu, unamfunga nani? Ile assist. Atoa assist kwenye mechi ya Azam. Azam kajamba. Mechi ya dabi kaingia chafanya kitu gani? Wewe mechi ya dabi inakwisha. Shooting target hauna. Shooting target mechi tatu Yanga pa shooting target. Hana. Mechi ya Azam, mechi ya TRA, mechi tatu mfuzo, shooting target Yanga hapana. Hapo sema unasema Yanga ni bora. Na ana Pacome imesha TRA na mechi ya Azam Pacome kacheza. Shooting target hana. Wana mbola mbola tu. Kama kuku kienyeji.